Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Tumeweza kumsikiza Rais akiwa katika ikulu ya Nairobi kwenye ile shughuli ya maafisa wakuu serikalini kutia saini kandarasi za utendakazi. Lakini kama nilivyokuarifu awali, kwenye mdahalo wa Mwenge wa Kaunti hii leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya ugatuzi. Imekuwa miaka 10, na mwezi huu kutakuwa na lile kongamano la ugatuzi litakalofanyika katika kaunti ya Uasin Gishu, na tukipenda kusikia kutoka kwako wewe mtazamaji, je, ugatuzi umeimarisha maisha yako? Je, ugatuzi umeimarisha maisha yako kivipi? Tueleze. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tueleze pia unawasiliana nasi kutoka kaunti gani? Je, ugatuzi umeimarisha maisha yako kivipi? Tueleze. Na hapa studioni tuko na wageni wetu ambao wataweza kutusaidia kuelewa zile hatua ambazo tumepiga kama taifa tangu kuwepo kwa katiba mpya mwaka 2010. Sijui kama tutaendelea kuita katiba mpya maana imekuwa miaka mingi, lakini hususan kuhusiana na masuala ya ugatuzi na kutuwezesha kufanikisha mdahalo huu wetu wa leo, tuko naye Bi Linet Mavu ambaye ni mwanachama wa kamati inayosimamia uhusiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, yani ile Intergovernmental Technical Relations Committee kwa Kiingereza. Pia tuko naye Bwana Charles Nyachae ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume iliyokuwa inasimamia utekelezaji wa katiba. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda nianze na wewe Bwana Nyachae. Ukiangalia jinsi mambo yalivyo katika yale majukumu yako kwenye CIC na sasa kuhusiana na ugatuzi, je, katiba imetekelezwa jinsi ambavyo maono yake yalivyokuwa?
Asante sana. Nikiangalia kuanzia wakati katiba ya 2010 ambaye sitaiita katiba mpya sababu ndio katiba pekee tunayo, na kufikia sasa naona kuna hatua ambaye tumechukua kama nchi na ambaye nafikiria kwa maoni yangu ni vile wale walivyoandika hiyo katiba na Wakenya wakati walipitisha hiyo katiba walikuwa wanatarajia, lakini bado kuna mambo mengi nafikiria tukiangalia sasa hiyo okay. Niseme experience tumekuwa nayo ya hiyo miaka 10. Nafikiri wakati labda ndio huu tuangalie tujue ni yapi tumeweza kutimiza na ni wapi ambapo bado inahitaji kutekeleza. Tuangalie kama sehemu zingine ni katiba yenyewe ambayo inataka kurekebishwa ama ni ile utekelezaji ambao hatujafanya vizuri. Na pia tuone ni wapi ambao tumeweza kufanya vizuri kama nchi ili wananchi wa Kenya waweze kufaidika. Mimi ukiniuliza naweza kusema labda kwa maoni yangu labda tumeweza, kama nilikuwa mwalimu na natoa marks ni labda ningesema 60%.
Tumeweza kuafikia asilimia 60 ya utekelezwaji wake. Bi Mavu, labda unaweza kutueleza katika jukumu lako kama mwanachama wa hii kamati ya IGTRC, kuna hili suala la uhusiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Je, miaka ilivyoendelea kusonga, unaweza kusema kwamba uhusiano huo unaendelea kuimarika ama ndo unaendelea kuzorota?
Asante sana Mashirima. Nafikiri tunavyoendelea kutekeleza hii katiba yetu ndivyo tunavyoendelea kuona mabadiliko, na kama alivyosema Bwana Nyachae ni kwamba miaka 10 imetupatia muda Ama experience ambayo tunaweza sema kama Kenya tumepiga hatua. Kama unakumbuka zile nyakati za mwanzo baada ya ugatuzi, nafikiri ile tamu ya kwanza ya governance, kulikuwa na mvutano mwingi sana hasa kati ya serikali kuu na serikali ya kitaifa. Na tunavyoona kwa sasa, tunaona mambo hayo yamepungua sana. Watu wamekuja kugundua kwamba, ama wananchi wamegundua kwamba ikiwa tutaendesha nchi hii mbele ni lazima tuendelee kuhusiana vizuri, na nafikiri tume ya IGRTC inaendelea kusisitiza kwamba kulingana na sheria Article 189 tunahimizwa ama katiba iliwania kwamba tuwe na ushirikiano. Ni kwamba tuko na magatuzi ndio, lakini ili tuweze kupeleka nchi mbele ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kitaifa na vile vile kati ya serikali za magatuzi zenyewe. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwa kiwango kikubwa tumeona mabadiliko, uhusiano unaendelea kuwa bora zaidi, na hasa tunapoona katika utekelezaji wa miradi mingi sasa kaunti zinaendelea kushirikiana na serikali kuu ili kutekeleza. Na kwa mimi hapo ni jambo jema kwa Kenya.
Nimeuliza hilo swali kwa sababu hapo jana wakati ambapo baraza la magavana lilikuwa linatoa taarifa yake kwa wanahabari, mwenyekiti wa sasa Bi Anne Waiguru alieleza kwamba bado kuna mvutano. Hebu tusikize alisemaje.
The Council notes that the State Department of Devolution reviewed the County Governments Act 2012 without the involvement of the county government. Yet this is a critical legislation in the implementation of devolution. However, we welcome the move to review the Act to conform to the judgments of the court, which declared the county development boards unconstitutional, amongst other critical issues. We note that there is need to undertake a more comprehensive review of the Act to address the emerging issues in the course of its implementation since the advent of devolution. We will in due course send the proposed draft amendments for consideration. We note with concern the continuous attempts by national government departments, ministries and agencies to claw back on devolution from time to time, especially on devolved functions such as markets, housing, lighting, water, provision of fertilizer and seeds in the agricultural sector. While the Council of Governors has continued to embrace the spirit of consultation, the leadership of the Council will engage the respective ministries to address the issues of encroachment on devolved functions.
Naam, kutokana na hilo na umetaja kipengee cha 189 kuhusiana na ule ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Ni nini haswa ambacho kinafanya kwamba serikali kuu inakosa kupatiana majukumu kikamilifu kwa serikali za kaunti?
Nafikiri Mashirima, utakumbuka kwamba tulipoanza ugatuzi ilikuwa ni safari. Ni safari ambayo ni mpya katika nchi yetu ya Kenya na si jambo ambalo tulizoea. Na kwa hivyo hii miaka 10 ambayo imepita imetupatia nafasi ya kuweza kujifunza mawili matatu ikiwa tutaweza kufanikisha ugatuzi. Mojawapo kama nilivyotaja ni mambo ya kushirikiana. Kama ulivyomsikia Bi Waiguru aliposema, anasisitiza jambo la kushirikiana, kushirikiana na serikali kuu. Kwa hivyo nafikiri mbali na kwamba lazima kutakuwa na mvurugano, mvutano hapa na pale, kunavyo vipengele fulani ambavyo bado vya sheria vinatakiwa kusawazishwa ili kila level ya serikali ifanye vile inavyotakikana. Na katika hii safari ambavyo tunaendelea kufafanua, nafikiri tutaona kwamba Kenya imefikia mahali ambapo sasa tuko tayari kupeana kila level of government kile inachotakiwa kufanya. Nakumbuka wakati wa Mheshimiwa Rais alipokuwa anatoa hotuba yake ya kwanza, alisema kwamba lengo lake moja ni kuhakikisha kwamba kila level ya serikali itafanya kile ambacho inatakiwa. Sisi kama tume nafikiri tuko katika harakati na tumekuwa na zoezi la kuhakikisha kwamba kila level of government imefanya kupitia kwa kile ambacho tunasema tuna unbundle ama tunaangalia hasa kulingana na ratiba ya nne ile ya katiba, Kila level ya serikali imepatiwa nini na ni vipengele gani ambavyo bado vimebaki kwa serikali kuu ama serikali ya magatuzi inafanya ambavyo vinatakiwa kuwa katika serikali kuu, ili kulingana na jinsi rais alivyosema, kila mmoja afanye kile anavyotakiwa kulingana na katiba. Kwa hivyo tuko katika njia nzuri, ijapokuwa unajua kwamba kunapokuwa na serikali za magatuzi na serikali za kitaifa hautakosa mvutano hapa na pale. Na ndio maana sisi tuko hapo.
Aha. Bwana Nyachae, kuna hili swala la sheria zinazosimamia ugatuzi. Ukiangalia jinsi ambavyo sheria hizo zinaendelea kufanyiwa marekebisho, je, unadhani muda ambao ulikuwa umepeanwa CIC kuhakikisha kwamba katiba inatekelezwa ipasavyo ulikuwa unatosha?
Muda ulipewa CIC ama hata kama muda wa CIC ulikuwa miaka 5 na ukaisha, kwa maoni yangu na ya wale tulikuwa katika CIC na tulisema hayo wakati tulikuwa tunaelekea kumaliza muda wetu, muda haukutosha na tulijaribu sababu kwa huo muda tulikuwa tunafanya kazi hiyo ya CIC, vile watu hufanya kazi, kuna kukwaruzana na wabunge, na kwa hivyo ilikuwa imefika mahali ambapo sababu jukumu ilikuwa ya bunge, kama wangependa wangeongeza muda, lakini bunge iliangalia wale walikuwepo na hawakufurahia waendelee, na tukawaambia sisi hatutaki kuendelea, lakini hii commission inatakikana bado iendelee, bado ifanye yale majukumu ilikuwa imepatiwa na katiba kama ile tunaita transitional body, lakini haikuwezekana. Bunge ilikuwa na mawazo tofauti. Kwa hivyo ukiniuliza mimi, bunge kukosa kuongeza muda sio ya wale walikuwa hapo, lakini kwa hiyo commission iendelee kuangalia na kuongoza mambo ya kutekeleza katiba. Bunge kukosa kufanya hivyo haikusaidia nchi ya Kenya, lakini sasa hayo yalipita.
Naam. Na ukimsikiza Bi Anne Waiguru akisema kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba kauli za kaunti zinasikizwa wakati wa uundaji sheria, hususan katika bunge. Je, ni kwamba kumekuwa na ugumu katika kusikiza sauti za wale ambao wanasimamia kaunti na yale majukumu ambayo yamepewa kaunti?
Niseme hivi, hiyo example ambaye Governor Waiguru ametoa ya County Governments Act 2012, tuseme haingewezekana vile kuconsult counties sababu counties zimeingia 2013 baada ya uchaguzi wa 2013. Lakini la muhimu lile governor anasema ni kwamba zile, kama nimemwelewa vizuri, zile sheria zote zinahusu ugatuzi zinafaa ziangaliwe tena.
Naam.
Na sasa zikiangaliwa, counties na washikadau wale wako katika hizo serikali za ugatuzi waweze kujumuishwa. Na sasa nafikiri ndio muda mzuri sababu pia wana experience. Unajua wakati huo hakuna mtu alijua, tulikuwa tu na katiba inatuambia sheria vile zitakuwa, lakini saa zingine hiyo experience na vile mambo yale wanasema mambo ground vile yapo, nafikiri itasaidia. Miaka 10 nafikiri ni muda Wa kutosha sote kama Wakenya, wakiwemo sasa wale ambao wana hiyo experience ya ugatuzi wanaweza kuchangia ambao hawako wako wakati huo tulikuwa tunaandika hizo sheria kwa wakati huo. Kwa hivyo ningekubaliana na Gavana Waiguru ya kwamba ni wakati mwafaka sasa tunaweza kuangalia hizo sheria upya.
Naam.
Kama kuna mahali ya kubadilisha zibadilishwe. Lakini tena niseme hivi, wakati tulikuwa tumeanza utekelezaji wa katiba na ndio tulikuwa tunaangalia tunatengeneza hizo sheria, kulikuwa, unajua hii katiba ya 2010 kwa ujumla, sio ile chapter ya ugatuzi peke yake, lakini kwa ujumla ni ile uniwe radhi niseme kwa Kiingereza transformative.
Hizo sheria.
Ilikuwa imelete mabadiliko kubwa sana ikilinganishwa na ile katiba ya zamani, na of course ugatuzi haukuwekwa wa zamani. Kwa hivyo kulikuwa na wengi haswa katika serikalini, kulikuwa na watu wengi hawaielewi, hawaikubali na walikuwa wanaipinga kwa njia moja au nyingine. Lakini sasa sidhani kuna Mkenya yeyote anaweza fikiria kwa wakati huu baada ya miaka 10 ya kwamba tuta do away na ugatuzi. Kwa hivyo ile tunaweza kufanya ni kuhakikisha ya kwamba inafanya kazi haswa wale Wakenya wako mashinani wanapata zile huduma ambaye wanatarajia kupata kutoka kwa serikali za ugatuzi.
Aha. Na mtazamaji, tunazidi tu kusikiza kutoka kwa wananchi pia, mnasemaje? Je, ugatuzi umeimarisha maisha yako kivipi? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tunarejea hivi punde na tutaweza kusoma baadhi ya jumbe ambazo tayari zimetumwa, kisha tutawasikiza wananchi kutoka kaunti mbalimbali tukianza na kaunti ya Kisii. Usiondoke hapo ulipo.